Karibu sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Karibu kwa kuweza kujiunga pamoja nami kutoka hapa jijini Winnipeg Swahili TV. Na tena ninaendelea kukushukuru na kuendelea kusema asante, na zaidi ya yote naendelea kukualika na kuendelea kukuambia kwamba niko hapa kwenye studio. Na kama kawaida ningependa kwanza kukuambia endelea kujiunga, endelea kujijoin, endelea kujiunga kabisa pamoja nasi, kwa sababu ni jambo nzuri sana wakati ambapo unapojiunga na kujoin pamoja nami. Na leo nikiwa hapa ndani ya studio ambapo niko hapa kabisa naendelea kukualika, nilipenda tu kuweza kukuambia ama kuweza kuzungumzia neno kidogo. Na hili neno ambalo nakwenda kuliongea unaweza kulichukua kwamba ni neno la kawaida, lakini kuna jambo ningependa kukuambia, jambo ambalo ni nzuri zaidi, jambo ambalo ni la maana sana, jambo ambalo ni la muhimu zaidi katika maisha yetu kama Waafrika. Na kila mara ninakwenda kuzungumuza wala ninaongea kuhusu maendeleo ya Muafrika. Na katika hali ya maendeleo ya Muafrika kuna mambo mengi ambayo tunayoyaangalia, kuna mambo mengi ambayo tunayoyatazama. Na sijui kama na wewe umeisha ifikiria tayari, sijui kama umeisha ifikiria wala ulishaiwazia namna gani inaweza kutuasiri wala inaweza kuleta shida fulani katika maisha ya mbele. Na ndio sababu ningependa kukuambia hivi mtazamaji ambaye anayenifuata ya kwamba endelea kukaa pamoja nami kwenye Winnipeg Swahili TV ili uweze kupata vitu vizuri, ili uweze kupata vitu vitamu, ili uweze kupata vitu ambavyo vitakwenda kukusaidia. Kumbuka uko nami kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo ninaendelea kabisa kukualika na kuendelea kusema, kuendelea kujiunga pamoja nami. Na zaidi ya yote, bila kukawia, ningependa tu kusema hivi. Endelea kwenda pale kwenye Winnipeg Swahili TV kwenye YouTube, ingia kwenye YouTube, ingia kwenye Facebook, uweze kulike video zetu, uweze pia kuzishare video zetu. Na ninajua kwamba haiko kazi rahisi, haiko kazi ambayo unaweza kufanya, lakini najua kwa bidii na kwa nguvu zako ambazo unazo unaweza kufanya hii huduma kwa upendo wako na haswa zaidi kwa makuu na ile kuona kwamba unaweza kujiunga na kuhusika pamoja nasi. Basi mtazamaji, bila kukawia, ningependa kukuambia kwamba leo niko nataka kuongea kuhusu ninaweza kuita kwamba utawala, ninaweza kuita utawala wa Mchina, utawala wa Mchina katika nchi yetu ama bara letu la Afrika. Kuna mambo fulani ambayo niliweza kuangalia na haya mambo yamekuwa mambo ambayo yaliweza kunifanya niweze kufikiria zaidi, nikasema ni vizuri zaidi niweze kuzungumuza wala niweze kuongea kuhusu Mchina hapa nchini, haswa Afrika. Na mkiangalia vizuri, ukweli ni kwamba Mchina anakuja na nguvu yake. Mchina anakuja na nguvu yake ambayo hii nguvu inakuwa nguvu ya hatari ambayo hatuielewi. Na hii nguvu ambayo Mchina anakuja nayo inakuja kuwa kubomoa, inaweza kujenga Afrika na inaweza kubomoa Afrika na inaweza kugandamiza Afrika miaka yote, maisha yote, kizazi hadi kizazi. Nitakupatia mapointi fulani ambayo nitakwenda kuziongelea kidogo tu kwa ufupi, na baada ya pale tutakuwa tuko tunamaliza kabisa show yetu. Basi bila kukawia, kumbuka tena utakwenda kuniita Solomon Baleke ambaye niko hapa ndani ya studio, na kila mara ninakwambia kwamba usiponipenda wewe hakuna yule atanipenda. Usipo jiabone ama usipo subscribe ama usipo jiunga kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV, hakuna yule anaweza kujiunga. Na ndio sababu nataka kukuambia kwamba tuko pale Facebook kama kawaida na tuko pale YouTube. So kwa hivyo ningependa kukualika ili uweze kujiunga pamoja nami. Share video, share video, share video, share video na Mungu atakubariki. So basi bila kukawia, ningependa kukuambia hivi. Pointi yangu ya kwanza ambayo nakwenda kuzungumzia Ni pointi ambayo ninakwenda kuangalia. Tunaangalia kuwepo kwa Mchina katika nchi ama katika bara la Afrika. Na katika kuwepo kwa Mchina, sisi wote tunajua namna gani China iliamka kutoka kwenye taifa lililokuwa maskini na leo linakuwa ni taifa kubwa katika ulimwengu. Unaona? Kwa nini? Kuna jambo fulani kwanza ningeweza kujifunza kupitia Mchina. Mchina alianza kidogo. Zamani tulikuwa tunajua Wachina ni watu ambao wanacheza mamovie za karate, zile za kina Jackie Chan, wakina Bruce Lee. Ndio tulikuwa tunawajua tu, tulikuwa tunawajua kwa mambo ya movie, mambo ya sinema peke yake, hizo sinema za vita vita. Na tulijua kwamba wao ni nchi maskini kabisa. Lakini tunashangaa kwamba leo huu Mchina ambaye amekuwa na akili kushinda hata watu wengine. Wanasoma, Wachina wanakuja katika nchi, wanakuja wanasoma, na wakishasoma wanarudi kwao. Wanaporudi kwao wanaenda kutumikia nchi yao. Sisi tuko hapa Canada, lakini utakuta kwamba watu wengi sisi hatuko vile. Watu wetu wanaposoma, unapowaambia warudi Afrika, hawarudi Afrika, wanabakia pale pale. Anakuambia siwezi kurudi Afrika kwa sababu wataenda kuniua. Lakini Mchina ni tofauti. Mchina anakaa hapa Canada, anajifunza, anajifunza, anajifunza na anarudi, anaenda kuwa daktari kwao, anaenda kuwa mtu wa maana kwao. Hiyo ambayo ninasema kwamba ndio kitu cha maana ambayo kinafanya kwamba Mchina ama Mchina anaendelea katika ulimwengu wa leo. Ukiangalia teknoloji yao, wao wako mbele sana. Ukiangalia kabisa teknoloji wameendelea. Na kuna jambo fulani ambayo ningependa kusema. Unajua mbeleni tungeweza kuelewa na kuweza kujua kwamba vitu ambavyo vinatengenezwa China ni fake. Tulikuwa tunajua kwamba vitu vinavyotengenezwa China ni fake. Lakini acha nikupatie siri. Hawa wa China wako na strategy. Walielewa ulimwengu, walisoma ulimwengu vizuri. Wakajua kama katika ulimwengu kuna watu wa tabaka tofauti. Walijua kwamba kuna mtu wa ile tunaita third world ama dunia ya tatu, kama ya tatu ama ya kwanza tujui, wanaitanga tu the third world. So kuna the middle class na kuna the poor ama the level. So Mchina alielewa vizuri. Alielewa kwamba katika hali ya biashara na kujiendeleza zaidi, kitu kinaweza kunifanya nikaendelea zaidi, lazima nielewe kwamba kuna mtu wa rank kubwa na kuna mtu wa rank ya katikati na kuna mtu wa chini. Na Mchina akapiga hiyo hesabu, na wakati ambapo anafanya kazi zake ama wakati ambapo anafanya bidhaa zake, alijua. Na kwenda yake yeye hakuangalia. Wachina wengi hawakwenda shule, ijapokuwa siku hizi wanaanza sasa kwenda shule, lakini utaenda kuta kwamba Wachina wanashikilia kabisa fasi mzuri, wanashikilia. Huwa anakuwa engineer, lakini unakuta anazungumza lugha yake kabisa, lugha yake ndio anaizungumza. Alienda shuleni lakini unakuta ni Kichina. Na wengine unakuta kwamba wanakuwa na ile hali ya kuassociate. Niko naongelea Mchina, anakuwa na ile hali ya kufanya kwamba huyu ni ndugu yangu, nikipata kazi ninamleta ndugu yangu. Na ndio sababu naona kwamba kwenye kuko Mchina kote utakuta kuna Wachina wanajaa pale, wa baba, kaka, sijui dada yake, sijui ndugu yake, sijui nani yake. Hawa wote unakuta kwamba wamekuja na wakajaana pale. Hawa ni Wachina. Lakini sisi watu wengine hasa wa Afrika, wakati ambapo wanapopata nafasi ya kazi yani hataki hata kujua, hataki hata ujue hata kama anatumika fasi fulani, wala hataki hata na akikutana kwamba yeye ndiyo mkubwa pale, na ukikuja pale kuomba kazi atataka akuprove tofauti, atataka akuoneshe kwamba yeye ni mkubwa pale. Na hiyo ni mojawapo ya upumbafu na ujinga ambao tunaofanya wa Afrika na watu wengine haswa zaidi. Utakuta kwamba vitu ambavyo tunavifanya vimoja ni vitu vyenye haviko vizuri na havitustahili. Unaona? So kwa hivyo tukue na system ya Wachina. Wachina wako tofauti kabisa.
Hata kama hajui lugha, lakini wakati anapopata kanafasi kidogo, kale kanafasi kidogo anakatumia kwa ajili ya kumsaidia ndugu yake. Lakini sisi hatuko vile. Leo tunakuja tunafika huku nchi za Canada, nchi za Marekani, nchi za Australia na mahali pengine katika Europe. Unakuta kwamba watu wa Afrika hawaendelei, hawasikilikani sana. Unakuta kwamba tuna madaktari wadogo. Ikiwa tuna madaktari lakini wale madaktari hawasikilikani. Ukikuta kwamba Muafrika ama mtu wa Afrika akianzisha kitu, unakuta kwamba kile kitu hakitasapotiwa na Muafrika mwenzake. Unaona? Hakitasapotiwa na Muafrika mwenzake. Lakini acha nikwambie kwamba karibuni Mchina anatawala Afrika. Nataka kukupatia faida za Mchina kuwa Afrika. Jambo la kwanza ni kwamba nilikwambia kwamba Mchina anacheza na akili. Mchina alikuja kuangalia kama ile hali ama nafasi nzuri ninaweza kutumia ya kuweza kujiwekea maisha yangu ama kujijengea economy ya dunia, ni lazima kufanya nini? Kuinvest. Unaona? Lazima ainvest. Na kuinvest ni kukopesha milioni na bilioni ya pesa kwa yule mtu ambaye anahitaji ili kesho aweze kupata faida iliyo kubwa. Na ndio unakuta hata wazungu wanafanya hapa. Anakupatia gari, lile gari unakaa nalo, na lile gari ukishakaa na lile gari unaendelea kulilipa, unaendelea kulilipa. Ukililipa haraka unamuombesha. Hafurahi kwa sababu ile interest inaenda chini. So kitu ningependa kukwambia hivi, wakati ambapo unaendelea kuchukua chukua vitu, unakuta kwamba uko unaingia katika hali ya utumwa fulani. Na kitu inakuambia kwamba namna gani Mchina anatawala Afrika. Kweli ni vizuri kwamba Mchina amejenga, hiyo ni faida zake, niko naangalia. Mchina amekuwa iko na ile tunaitaga cheap labor, anakufanyia kazi kufatana na ile hali yako. Atakujengea nyumba refu kama vile tunavyoona madaraja na mambo mengi ambao wa China wanaofanya. Na ukiangalia Mchina anapokuja pale anakujengea kwa kazi nzuri. Zamani tulikuwa tunajua kwamba wanafanya fake, lakini hawafanyi fake. Wanakujengea kufuatana na standard. Wakikuja kwenye maisha yako ambayo iko chini zaidi, watakujengea nyumba ambazo ziko chini za uwezo wako. Watakujengea vitu ambavyo viko vya chini ambavyo ni vya uwezo wako. Huyo ndio Mchina. Akikuja kwenye wale watu wa katikati, atawajengea kufatana na ile hali ya katikati. Na vitu vyao ambao watavijenga vitakuwa na durability kidogo kwa sababu ya ile hali yao na pesa zao ambao walipewa. Na ukitaka vitu vya hali ya juu, utakuta kwamba Mchina atakupatia pia hali ya juu. Yaani atafanya nguvu yake akujengee kitu ya nguvu kufatana na pesa yake ambayo utampatia. Kweli Mchina anakuwa wa baraka na anakuwa wa maana katika nchi zetu kwa sababu wanatusaidia kuweza kufanya na sisi tuendelee. Tumeona nchi nyingi kama Ndazitaya, nchi kidogo ambazo tumeona zimejengwa na Mchina. Tumeona watu kama Angola. Angola imejengwa, ukiona leo inajengwa na wa Chinese. Na ukiona, ukisikia zile pesa ama yale madeni ambayo wa Angola wako nayo kuhusu China, utashangaa. Ukiangalia nchi kama Zambia imeanza kujenga pia, Mchina pia yuko pale. Ukiangalia nchi kama zile Chad, Chad zimejengwa pia, ni Mchina iko na jenga kule. Ukiangalia nchi kama Ethiopia, Ethiopia ni nchi ambayo imechukua madeni mingi pia kwa Mchina. Na ukiangalia namna gani Ethiopia inajengwa kwa leo, Ethiopia inafanya vitu vizuri sana. Ukiangalia nyumba zao ni nzuri, ukiangalia magorofa ambayo yanasimama pale, Ethiopia Addis Ababa inabadilika, inakuwa city kubwa ya magorofa marefu. Na hii yote ni Mchina. Ukikimbia Tanzania utakuta wa China walisaini ma contract ili kuweza kuinua Tanzania, Dar es Salaam na kuijenga. Tuliona Magufuli akiwa anaendelea kuzungumza kuhusu hiyo mambo juu ya Mchina. Tukivuka ngambo nyingine ambayo ni Kenya. Ukienda Kenya utapata Kenya Mchina ametanda kabisa.
Ametawala pale. Yaani Mchina amewajengea mareli, Mchina amefanya vitu vingi, magorofa zinajengwa, Wachina wanajenga. Uzuri wao wa Wachina wanaendelea kujenga Afrika, wanaendelea kutuinua kwa sababu wanapofanya vile tunaendelea na sisi kuinuliwa na kutoka kwenye ile standard ya maisha. Tunaendelea kuwa na vinyumba vizuri kama kawaida, Mwafrika anapenda vinyumba. Tunaendelea kuwa na SGR mazuri, tunaendelea kuwa na mabarabara mazuri, tunakuwa na maflyover mazuri, tunakuwa na vitu vizuri ambavyo Mchina anatujengea. Hiyo ni faida ya kuwa na Mchina kwa sababu anaweza kukufanyia kwa standard yako kufatana na kile ambacho umempatia. Jambo lingine ambalo ningependa kusema, tukirudia katika nchi zingine, maybe Kongo na mwingine, karibuni Mchina atagusa pia hapo pia. Na ninataka kuambia kwamba hii ni faida ya Mchina kuwa kwenye Afrika, kwa sababu ukienda kufanya contract na nchi zingine zinaweza kukukula mahali mingi. Lakini vile vile katika ile hali ya Mchina nataka kuangalia sasa madhara ya Mchina. Mchina kuwa kwenye ile nchi ya Afrika ama bara la Afrika anaendelea kulipondea zaidi. Kumbuka anakujengea na hakuambiwa mlipi. Ni kama anakuingiza, anatuingiza wa Afrika. Mchina anatuingiza kwenye deni. Na lile deni linaendelea kukaa katika maisha yetu miaka na miaka. Na kumbuka wakati ambapo uko na deni, nilikwambia anayekuwa na deni ni mtumwa. Yule ambaye iko na deni la mtu anakuwa mtumwa. Yaani hautawahi kufanya kitu. Tumesikia story kwamba wa China kuna mahali pengine hata katika serikali. Tumewahi kuona video moja hapa Kinshasa. Mchina anapiga mwenyeji. Niliona nyingine Nigeria pia. Yaani mtu anakuja kufanya training ya quality, Mchina anampiga. Na Mchina hajui Kiingereza, hajui nini, lakini ile lugha yake anaongea inamfanya anamnyanyasa mwenyeji. Angalia. Anamnyanyasa mwenyeji katika nchi yake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tayari amemkulisha corruption, amempatia tayari deni, na lile deni Waswahili wanasema mwenye deni huwa ni mtumwa. Kumbuka wakati utamwona mwenye deni utamsalimu, hata kama hajakusalimia. Itabidi umsalimie kusudi usikie kama atakukumbusha deni yake. So na ndio hivyo ambavyo sisi tunakuwa Waafrika, tunakuja kugeuka kuwa bihabara, tunaendelea kugeuka kuwa wanawake wa Wachina. Kesho watatukanyagia, kesho watatupiga, maana tuna deni yao, tuna deni zao. Na deni wanatuingiza nazo namna gani? Wanatupatia vitu, tunaona kwamba ni vitu vya kutuendelesha, lakini kumbe wako wanatuingiza. Miaka inayokuja, generation zetu zitakuwa zimeangamia kwa ukoloni na chini ya Mchina. Kuwa makini, tunaongea haya mambo lakini kesho hatujui nini itatoweka, lakini ile generation itakuja. Kila mara tunasikia Kenya watu wanalalamika, raia ya Kenya inalalamika ya kwamba oh, Kenya wanatuingiza kwenye madeni, deni ambayo tutalipa mpaka mjukuu hadi mjukuu. Je, Muafrika, hiki ndio kitu ambacho naona kwamba ni kitu cha maana kweli kuishi ndani. Miaka yote tutakuwa tunawatumikia, wao watakuwa wanavuna. Nimesikia historia moja ambayo kama ni Tanzania ambapo kumekuwa na kama ni uchumi, kama ni mahali fulani ambapo kulikuwa kumewekwa na hiyo mahali sijui kama kungekuwa wa China wangekuwa wanapeleka pesa kwa miaka sijui kama 40 kama miaka ngapi wanapelekaga tu. Yaani hakuna mtu Mtanzania kuingiza pesa pale, ila pesa yote inatoka kwa hicho kiwanda inaenda China. Kumbuka wanaendelea kujenga, ekonomi yao inaendelea kukomaa, uchumi wao unakwenda kufura, unavimba, unavimba. Wao kazi yao ni kutukopesha pesa, yani kutugandamiza, tuendelee kugandamia. Nataka kuambia hivi ndugu, nilikwambia kwamba sitakawia, nipenda tu nikukumbushe, nikuambie kwamba tuko tunaenda kuangamia katika hali ya Uchina. Jambo lingine, kweli tunaona wa China, ukweli ni kwamba wanatuletea maendeleo. Wanatuletea maendeleo. Niko napenda kuongea, wanatupatia maendeleo kwa sababu kuna vitu vingi ambao wametujengea, wametupromote, wametuinua juu. Na sisi tumeanza kuwa na malift, tumeanza kuwa na ma SGR, tumeanza kuwa na manyumba mazuri mazuri, tumeanza kuwa na mabarabara mazuri mazuri. Lakini swali ni kwamba maendeleo yanakuja, kwa nini yale maendeleo hatuwezi kuyapatia wandugu ambao wanasoma ngambo?
Wandugu ambao wamesoma Ulaya, mbona usiwaze kuchukua ile nafasi weye uingie pale na wewe ufanye yale maendeleo, watu wa nyumbani nao wafaidike kwa vile vitu. Lakini unakuta kwamba wakati ambao tunapatia Mchina, Mchina analeta na ndugu yake kutoka China, anakuja kukuja kufanya huduma pale Kenya, pale Congo, pale Tanzania, pale Burundi, anakuja kukuja kutujengea, na kwa ile kutujengea na ndio kutubeba kila kitu kile kyote ambacho tunaweza kuwa nacho umuhimu. So nataka kuambia hivi, tufikirie wa Afrika, tuangalie mbele wa Afrika kwa ajili ya hii nguvu ambayo China inakuja nayo. Nilikwambia Mchina anakuja anasoma, anakuja Marekani anasoma, habakiagi pale ila anarudiaka. Ole kwako sasa we Mwafrika ambayo ukikuja hapa unaikaa kabisa. Nakumbuka hapa katika hizi nchi ni tofauti. Hata kama utakuwa na yale masomo, lakini kutakuwa ile hali kidogo ambayo utaijua, sitaiongea. So kwa hivyo nataka kuambia endelea tu kujiunga na Winnipeg Swahili TV. Kuna mambo mengi, mafundisho na vingine, na mambo ile tunaitaga motivational talk. Tutakuhimiza, tutakuongelea na tutakuambia mambo mengi. Watch out na Mchina. Mchina anakuja. Tutalia maisha yetu yote wa Afrika kwa ajili ya kulipa madeni ya Mchina. Madeni zitatupeleka uzazi, kizazi hadi kizazi. Yaani from generation to generation tutakuwa tuko tunalipa madeni ya Mchina. Fikiria mbele. Angalia mbele wewe ambaye unayenifuata. Angalia mbele. Ukitaka kucomment, fanya comment, weka comment yako pale, tutaisoma na tutakujibia. Hiyo ndio nilipenda nikuambia kwamba tuwe makini kwa ajili ya Mchina kwa miaka inayokuja kuitawala Afrika, na tusipoangalia vizuri hata ulimwengu mzima unaweza kutawaliwa na Mchina. Kwa sababu ukikuja hapa utakuta kwamba kuna vitu vinatoka China, lakini ile quality ya vile vitu ni vitu vizuri sana. Kama ni simu, ni simu kubwa tena nzuri sana. Ile ile simu inapelekwa katika nchi zilizoinuka kidogo, lakini ni ile ile quality, lakini inatofautishwa kidogo kwa sababu ya uwezo wao. Na ile ile simu tena inatengenezwa na inapelekwa katika nchi ya chini tena, ile ile quality, lakini ile ile jina na simu ni ile ile, lakini unakuta quality yake inakuwa iko na hang, iko nafanya, inakuwa ni ile ile Mchina, lakini ni tofauti. Hivyo ndio Mchina anaendelea kuchukua ulimwengu. Na isitoshe, akiona haiwezekani, anaingia katika mji wako, wanakaa pale na wanaanza kufanya vitu pale na wanawatawala. So kwa hivyo sijaongea kinyume na wao, lakini nitaka tu kuwakumbusha wandugu, tuangalie huu mvumo, hii wind, upepo wa Mchina kuongoza Afrika. Basi alikuwa ni Solomon Baleke ambaye alikuwa anazungumza, na ninakupenda. Mungu akubariki. Sina mengi isipokuwa kukushukuru, na baraka za Kristo ziwe pamoja nawe. Nakupenda sana, na ninataka kusema usikose kujiabone kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Mungu wangu akubariki. Asante na asante na asante na asante. Ninasema alamsiki. I love you so much. Nakupenda. Wakati unapo subscribe kwa channel yangu, channel ya kila mtu. Mimi huwa nasema kwamba ni chaguo la wote. Hii ni chaguo la wote. Sio yangu kama vile nilivyotamka, lakini ni ya watu wote. Maana mnaponisikiza nyinyi ni watu. Bila nyinyi siwezi kuambia miti, siwezi kuambia minyama, lakini naambia watu ambayo kesho unaweza kutafakari na ukafikiria haya maneno ambayo ninayozungumza. Nasema watch out for Mchina. Kuwa makini na huyu Mchina ili siku moja asiweze kukuweka ambiscad, asikuweke mabohe, eh? Basi niite tena Solomon Baleke, na Mungu akubariki na kushukuru. Ubarikiwe. Chao. Mungu akubariki. Bye.